Nakumbuka wakati Abeid Amani Karume amekwenda Uingereza kujadiliana juu ya katiba ya Zanzibar, na kule vyama vilikuwa vinapingana na chama chake viliungana na Waingereza vikasema sultani atakuwa mkuu wa nchi na chama kitakachoshinda kitatoa waziri mkuu, tena kwa katiba. Sasa waliokuwa wamefatana na mzee Karume kule Uingereza wakachanganyikiwa, wakasema sasa itakuwaje? Mzee Karume akaambia tulieni, turudi nyumbani, mambo haya yataamuliwa nyumbani, hayawezi kuamuliwa Uingereza. Na alipokuja nyumbani ndio wakapanga mapinduzi na mambo hayo yakakamilishwa nyumbani. Hiyo ndio historia ya mapambano, na huwezi ukamkumbuka Karume bila kukumbuka hayo. Huwezi kuandika historia ya Zanzibar ikakamilika bila kuyaandika hayo. Kwa Karume akaendesha mapinduzi, lakini mapinduzi yale ya kutumia nguvu yalikuwa ya siku moja. Baadaye Karume akaanza kujenga mapinduzi ambayo yalikuwa yanaleta maendeleo makubwa kupitia manifesto ya Afro Shirazi. Manifesto ya Afro Shirazi ilikuwa inasema nini? Ilikuwa inasema elimu bure kwa wote, matibabu bure kwa wote. Na kwa hiyo kazi ikawa inaendelea ya kuendeleza mapinduzi kwa kutumia filosofi na itikadi pamoja na maamuzi ya Afro Shirazi Party. Lakini huwezi kumaliza kazi ya Karume na historia yake bila kuzungumza muungano wa Tanzania. Kwa sababu hakuna muungano wa Tanzania bila maamuzi ya Karume. Hamna. Wale ambao wangependa kufikiri kwamba Tanganyika iliivamia Zanzibar wanaandika mambo ya hiari yao wenyewe. Na hiari ni hiari, hata kusema uongo ni hiari ukipenda. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba Mwalimu alikuwa anazungumza habari ya umoja wa Afrika na Karume alikuwa sehemu ya Pan-Africanism. Kwa hiyo hawa ni viongozi walikuwa wanazungumza umoja wa Afrika tangu siku nyingi. Na Mwalimu alipozungumza na Uganda na Kenya akasema yuko tayari kuchelewesha uhuru wa Tanganyika ili tuungane. Lakini mambo ya kuungana katika nchi zilizojitawala ni kazi ngumu, kwa sababu hakuna ambaye anataka kuacha uraisi. Abeid Amani Karume ndio kiongozi wa Kiafrika wa kwanza kukubali kuacha uraisi kwa ajili ya umoja wa Afrika. Historia lazima iandikwe. Huwezi ukasema Zanzibar ndogo, Zanzibar Tanganyika kubwa. Hata Seychelles ni ndogo, hata Moroni ni ndogo, lakini hazijapata kuacha uraisi kwa ajili ya muungano wa Afrika. Tutamtendea haki Karume tukikumbuka kazi yake aliyoifanya katika kuunganisha nchi zetu mbili. Kama asingehiari yeye, pasingekuwa na muungano wa Tanzania. Lazima tuweke rekodi clear kabisa. Na Mwalimu aliisema vizuri, wala hakuwa na mashaka hata kidogo na jambo hilo. Maendeleo makubwa ambayo yamefuata baada ya mapinduzi na kutoka awamu yake baada ya yeye kuuawa na wapinga maendeleo 1972, Afro Shirazi ilisema kilichoondoka ni kiwiliwili cha Karume, lakini mawazo yake yataendelea. Hivi ndivyo ilivyosema. Na matokeo ya kauli hiyo ndiyo yote mnayoyaona. Awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, mpaka leo awamu ya nane wanatekeleza mawazo yale yale yaliyokuwa katika manifesto ya Afro Shirazi.
Jitihada yangu ilikuwa ni kushawishi nchi za Afrika Mashariki zote, Kenya, Uganda na Tanganyika na Zanzibar, tuungane tuwe nchi moja. Siku hizo jitihada zangu ni hizo.
Kwa hiyo wakati yanafanyika mapinduzi ya Zanzibar, nilikuwa nimo kati kati ya mazungumzo na Kenyatta na Obote juu ya kuona kama nchi zetu zinaweza zikaungana zikawa nchi moja. Ni tangu kabla ya uhuru wa Tanzania Tanganyika kupatikana mpaka leo. Naamini basi historia imetufikisha hapa tulipo leo. Najiita Mtanganyika. I would prefer to call myself an African kama Afrika ingekuwa yote iko pamoja.
Na ushahidi wa maneno yangu kayasema mwenyewe. Hayo ninayowaambia. Maendeleo makubwa yaliyotokea ni matokeo ya mapinduzi ya Zanzibar na ni matokeo ya muungano wa Tanzania na Zanzibar, wa Tanganyika na Zanzibar. Siwezi kuambia kwa nini, wenye akili wanaelewa. Maana sijui kungetokea nini kama kusingekuwa na muungano wa Tanzania na Zanzibar, wa Tanganyika na Zanzibar. Wenye historia watakuja kuandika siku nyingine huko mbele ya safari. Mi kazi yangu ni kuwahimiza wananchi wa Zanzibar, endelezeni mapinduzi. Na mapinduzi ya kuchukua shoka na panga ishaisha ya siku moja. Mapinduzi sasa yanalindwa kwa kura. Pigeni kura, muhakikishe mapinduzi yanaendelea, kwa sababu msingi wa mapinduzi ni amani. Amani itadumu chini ya mapinduzi ya Zanzibar. Na ukizoea amani ukaidhani haina thamani, hebu jaribu shari uone gharama zake. Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Potelea mbali. Asante, karibu sana mgeni rasmi.